Bora tuanzie sisi kufa afuate Diamond, kwa sababu akianza yeye sisi tutahaha. Makonde kwa kama anapuliza moto, sisi tukamtengeneza. Umeona? Namfahamisha hili, hawezi kupambana na sisi. Huwezi kupambana ulipotoka, sehemu uliozaliwa ni sawa upambane na mamako mzazi, utakuwa na akili kweli? Kwa hiyo Diamond akisikia tu fulani kaongea vibaya, yeye ni mtu wa vita. Na Diamond vita anaiweza, yuko radhi abakia hata 100 hana.
Vita
Vita anaiweza. Ndio maana bwana mdogo kaamua aanze kuvuta bangi. Anavuta bangi bwana mdogo kwa sababu atoe aibu, ila Harmonize anamuogopa sana Simba. Analijua ile.
anajua
Ananisikia, akaandika nyimbo. Sawa. Sunini mako yaje kukomoa sunini, kaandika nyimbo. Katukana. Tukasikilizia. Hajeshi hapo. Ganda tena dogo. Hajeshi hapo sisi baze atukana tu. Zanzibar bila president. Sehemu kubwa sana ile. Tena unamtaja bi mkubwa, mama wa taifa unamtaja kwa majina, unamtaja na msanii wa dunia Platinum.
kwa majina kabisa.
Bila taibu, watu ambao wakusaidia. Yaani unasahau.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Cheche ya Jicho la Uswazi leo tunapita mpaka wenyewe wanajiita watoto wa Kariakoo. Tupo na brother yetu ambaye unamwona mbele ya kamera wa kuitwa Issa Azam. Ni mwanafamilia pia wa Nyange kwa mujibu wa kile ambacho tumekuwa pia tukikiona kupitia Instagram page yake, lakini na vile vitu ambavyo vimekuwa vinahusu familia ya Nyange. Amekuwa pia mtu ambaye amekuwa akishirikiana kwa karibu sana na familia ya Nyange au familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Ndugu yangu Issa, uko poa?
Anikupoa sana, nashukuru Mungu.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, nashukuru Mungu, mji mzuri, mji umepoa na mji wetu bana, mji wa Wasafi, na hakuna mnyonge Wasafi bana.
Mnyonge hakuna, Wasafi hakuna mnyonge kabisa.
Ya, hakuna mnyonge Wasafi, na sisi kama Wasafi tunasema hatupendi shobo. Ya.
Wasafi hawapendi shobo.
Sisi bana hatupendi shobo. Kama unafanya kazi yako, fanya kazi yako kwa uangalifu zaidi, lakini sisi kazi yetu ni mawe juu ya mawe, bize juu ya bize, kazi juu ya kazi. Ya.
Sawa ndugu yangu, nimekutafuta nikiamini kwamba wewe ni moja kati ya mwanafamilia mkubwa kabisa wa WCB. This time around ni binti yetu ambaye ana sukari guru yake mjini Zuchu, moja kati ya project ambayo inafanya poa sana, lakini pia ni mwendelezo wa kufanya poa kwenye safari yake ya muziki. Zuchu, tuanzie hapa, kile ambacho Zuchu amekifanya kwenye Sukari, lakini kile ambacho anaendelea kukifanya kwenye muziki wa Bongo Flava wa watoto wa kike hapa nyumbani Tanzania. Tuanzie hapa kwanza. Sukari imekuwa moja kati ya siku sita nadhani leo ina karibu milioni 4.5 viewers kule YouTube. Fujo za kutosha kabisa. Tuanzie hapa kwenye Sukari bwana Issa.
Tukianzia hapo kwenye Sukari, Zuchu amekalisha wasanii ambao kidogo wajitahidi. Tukizungumzia mtu ambaye ajitahidi kama bwana mdogo Makonde, bwana mdogo Alikiba, wajitahidi. Wote kawakalisha YouTube na wametulia, wamepoa kabisa. Na cha ajabu kabisa hii Sukari bana, juzi naangalia mechi ya Simba Dodoma, wachezaji wa Simba nao wameicheza Sukari. Kwa hiyo Zuchu ameteka dunia, na Zuchu kwa bahati mbaya nzuri hana mwaka. Yaani Zuchu hana mwaka. Zuchu ni msanii ambaye mpaka sasa hivi anaenda kwenye miezi 6 au 7. Na ni msanii ambaye ana tuzo tayari, na msanii ambaye hajatutia hasara, msanii ambaye ana adabu, msanii ambaye anawachanganya watu. Nikizungumza kuchanganya watu, sasa hivi dada yetu Nandy kapagawa mpaka kafikia hatua kaka mantilie. Nandy unaacha kwenda kufanya kazi na Kofi, unaanza kuwa mantilie, sio mpishi, sio vijiko, sio nini. Radio zingine wanamuunga mkono. Tunaumia sana, sisi hatupendi, lakini redio nyingi zimekuwa zina hali mbaya, mishahara kule hakuna, sisi tunajua, tunafahamu. Kazi imekuwa hakuna, redio nyingi Tanzania. Sisi Wasafi tunaumia kwa sababu sisi ni binadamu na redio yetu si ndo namba moja na haina miaka mingi redio yetu. Kwa hiyo tunaombea dua tu hizi redio zingine ziache majungu, zifanye kazi, na zikifanya kazi kwa uangalifu zaidi Mwenyezi Mungu anawaona. Na sisi kama timu ya Wasafi, Wasafi Media, Wasafi FM, tunawaheshimu sana Watanzania, na sisi Mpaka kufika hapa sio nguvu zetu sisi, ni nguvu za Allah na support kubwa ya Tanzania. Kiukweli kabisa bwana, asikwambie mtu bana, Diamond Platnumz roho yake, nafsi yake inafanya watu wengi waige vitu vyake. Ilifikia hatua paka Makonde anaiga paka birthday. Sisi tushangaa sana, unajua ilikuwa ni birthday ya Simba, eti ghafla naye anasema na mimi nazaliwa leo. Kwa hiyo dogo Makonde aliiga kila kitu, lakini tukaona ni kwa sababu ni kijana anaiga vitu vya maana, basi acha afanye. Na ni mtu ambaye kafanya pale Wasafi watu wengi wagombane. Yani alikuwa ni mgombanishi, mfitinishi, mtu ambaye ana roho mbaya, mtu ambaye hana adabu. Hizo ni sifa za Makonde. Na alifikia hatua paka alimtukana Wema. Kama mnakumbuka ile baadhi ya klipu, alimtukana Wema. Tukana Wema na paka sisi wengine akatutia kwenye kitu ambacho hatukuwepo. Tulijua anaimba labda hip hop tu anachana, lakini kumbe ni yake amtukane Wema. Na sisi akatuweka.
Wimbo gani?
Ile usiukatoa mimba kama Wema Sepetu. Kwa hiyo alitukana Wema. Wema ni dada ambaye ana dharau, anaheshimu kila mtu, kasupport watu wote. Na sisi Wema kwetu ni dada yetu ambaye ametusupport sana. Si Wasafi, ni shemeji yetu na tunamheshimu mpaka leo, lakini dogo alimtukana bila sababu yote. Wema alishtaki, aliposhtaki ikabidi Simba ule ugomvi ununue. Kwa sababu huyu bwana mdogo na bado underground tunamtoa. Kwa hiyo Wema tunakuomba, sababu Wema ana huruma sana, akamsamehe. Kwa hiyo ni dogo ambaye hana adabu, ana fake sana. Sasa aacha kufeki. Acha kufeki. Aliongea mwaka majuzi kwamba mwezi wa pili atazindua redio kwao Mtwara.
Na Ngwanda FM.
Ni fake tu. Amechukua wasanii wa bwana mdogo Alikiba, ni fake tu. Kamchukua si nani huyu nani ana rap rap nani?
Country Boy.
Country Boy. Country Boy sasa hivi Young Luna amechukua nafasi yake. Young Luna amechukua nafasi ya Country Boy. Country Boy kapotea kabisa. Na sisi hatutaki Country Boy apotee kwa sababu sisi ni familia na ni watu ambao wa muziki, na ukizungumzia sanaa ya muziki unaigusa Wasafi. Na sisi kama Wasafi tunataka nia yetu wasanii wawe wengi. Ndio maana nakwambia siku zote kwamba Diamond ni msanii ambaye anataka kila mtu apate. Na kila mtu apate, anapataje sasa? Ndio maana Diamond akiwa anakusapoti anajitoa kwa roho moja. Watu wa Diamond ana roho mbaya. Mtu kweli ana roho mbaya anawezaje kukusaidia kwa roho moja? Yaani anakununulia nguo, video kali, nyimbo kali, na akiona kama wewe hujui kuimba anakusapoti mwenyewe. Na akiona hujui kucheza, style anakupa mwenyewe. Akiona uko vibaya anaamua ukae nyumbani kwake kwamba utakaa hapa kwangu
Upate riziki.
upate riziki na akukuze. Na ndio maana juzi kaongea Rich Mavoko kwamba kiukweli bana Makonde ana roho mbaya. Ingawa Mavoko ni mtoto wa mjini, sio mshamba, hakuliweka wazi. Na sisi Mavoko hatuna ubaya naye. Siku akijisikia yuko sawa, aje Wasafi, aje Wasafi ni chama la wana na ni ya kwetu wote. Na sisi kama Wasafi, rangi zetu, muonekano wetu, maisha yetu, hata jinsi tulivyokunywa maji kiwa safi.
Kisafi kabisa.
Ni maisha ambayo yapo tu na huwezi kukataa, na kama una roho mbaya ni wewe. Lakini Diamond Platnumz, usije ukakaa sehemu ukamdisi vibaya. Kwanza wapata dhambi. Cha pili utakuwa ni mtu ambaye wa shida. Tunaona hawa kina Mwijaku, tunaona hawa kina H Baba, sio wenyewe. Hizi kazi zina umri. Ikifikia umri fulani watu wanahangaika. Sasa unafikia umri fulani, una nyumba, una kiwanja, una mshahara, ni shida. Mimi ni balozi ambassador, ni balozi to Chicago, ni balozi Zanur, ni balozi Lampard Tonic, na mishahara sehemu hizi tatu, official balozi. Kwa hiyo sasa ndio maana sina njaa, yani ukija kwangu kwanza sasa niko ofisini na nakula hisia hapa. Kwa hiyo sasa wenzetu wale wanahangaika. Radio zao mishahara hakuna. Baadhi ya radio moja sitoitaja, mishahara miezi 8 hawajalipwa. Gari zao paka rangi zimechubuka. Stika tu, stika ni chipo. Na ni wape ofa hii, mimi kama balozi wa Zanur ambaye nashiriki kwenye printer na stika. Radio yote ambayo ina hali mbaya nitaipa ofa bure stika. Nitawekea stika radio ambazo zina hali mbaya.
Magari yao, vifaa vyao vya kazi.
Vya kazi nitawekea stika kwa sababu mimi ni Mtanzania na ni kijana wa kiserikali, kijana Magufuli, na kijana ambaye nina pati yangu, nina serikali, huwa sisemagi. Kwa hiyo niwaombe tu wa Tanzania kwamba nimetoa ofa redio ambazo zina hali mbaya kuanzia stika za gari, mishahara. Kwa hiyo waje Namba zao zipo hapo juu hapo, watanipigia simu kama balozi wa Zanur, kama balozi la Electronic, kama balozi wa Chicago. Nitawapa ofa, nitatoa ofa baadhi ya magari yao, nitawapiga stika na mic zao, vitu vya habari, ili tu sanaa yetu iende mbali. Na wasanii waache kuwa na makundi makundi, waache uoga. Mtoto wa kiume sio mwoga mwoga, waache mambo ya unafiki unafiki. Diamond bana hasemi vibaya, na Diamond ana tabia moja, ukimsema vibaya hana haja ya kuhakikisha, kwa sababu ana watu wengi sana wanamchukia. Kwa hiyo Diamond akisikia tu fulani kaongea vibaya, yeye ni mtu wa vita. Na Diamond vita anaiweza, yuko radhi abakia hata 100 hana. Vita anaiweza. Ndio maana bwana mdogo kaamua aanze kuvuta bangi. Anavuta bangi bwana mdogo kwa sababu atoe aibu, ila Harmonize anamuogopa sana Simba. Analijua ile.
Anajua.
Ananisikia, ananiona, ni mdogo wangu, nimemlea mwenyewe, sina tutoka tunamfundisha jinsi gani. Kaa piga picha hivi. Kaa hivi Harmonize. Tulia hivi, weka pose hivi. Poa hivi. Sawa. Kwa sababu una tumbo bana tumbo. Suti ikae, vaa nguo hii. Tutakuletea hichi. Mimi namdai Harmonize mpaka leo, namdai. Nilimuuzia kanzu, nilimuuzia nguo na namdai. Kama sio kama laki 4 basi laki 6. Namdai. Kama anajua namdai.
Anajua kabisa.
Na kama namdai Simba aliniambia achana naye. Achana naye. Nipiga pale na biashara ya kanzu na nguo hizi kwa namuuzia, namdai dogo. Lakini kwa sababu walikuwa ni Wasafi, nikaona dogo atalipa tu. Namdai na sitomdai kwa sababu Simba amenizuia nisimdai. Lakini namfahamisha hili. Hawezi kupambana na sisi. Huwezi kupambana ulipotoka. Sehemu uliozaliwa ni sawa upambane na mamako mzazi. Utakuwa na akili kweli? Unaenda sehemu unaposti unatia huruma. Unaenda sehemu unatukana. Unaenda sehemu unaandika nyimbo. Simba zee. Sisi tunakutizama tu. Wananchi wanakuonea huruma. Alafu baadaye ukishatoa boko, ukiona umeshindwa, unatoa nyimbo, unataka tena kwa wana. Wanangu wa kitaa mnitete. Wana wa kitaa hawajakutuma hayo. Wana wa kitaa hawajakutuma hayo. Kwa hiyo ukianza bifu lako usirudi kwa wana wa kitaa tena. Wana wa kitaa hawajakutuma hayo. Ndio maana na respect sana wa Makonde. Wako care sana rafiki zangu. Tuko nao kwenye business, wanaambia Isa nafurahi sana ila mdogo wetu anatuangusha. Lazima hiyo ndio hivi. Jux Makonde mwanzo mshamba. Ni tabia tu ya mtu aliozaliwa nayo, sio kabila. Watu ambao wamezaliwa sehemu nzuri. Jux kazaliwa kwa kwenye hela, shule, ni sio mshamba. Anaelewa. Jux ana ngoma ambayo ina viewer nyingi kama Sugua. Kwa sababu gani? Kaimba na msanii mkubwa. Na msanii mkubwa huyu ndio maana anafahamika. Leo hii tuna wiki ngapi? Bwana Kofi yuko hapa. Unasikia nini? Kwa sababu gani? Yuko kwa msanii mdogo. Nandy ni msanii mdogo anayejitahidi. Zuchu sasa hivi ni msanii mkubwa. Ndio maana hata YouTube Nandy hamfikii Zuchu. Kwa sababu useme ni mkubwa, umefungua ofisi yako. Una mataa mengi, una tiles nyingi. Usisifie tu ofisi nzuri, unauza.
Biashara unafanya.
Kwa biashara. Oh, mimi wa kitambo, ofisi yangu bwana muda mrefu, unafanya biashara. Ndio maana hapa sisi hapa Kariakoo watu ambao tunawaheshimu sana sana ni Wakinga. Mkinga yuko care sana. Aangalii maneno ya watu. Anafungua ofisi yake, anaweka mali, anauza. Wewe Mswahili unaanza si uniweke taa nzuri, si uniweke sticker, si uniweke wallpaper. Umeuza shilingi ngapi kwa siku? Unakaa na maji hivi kama mimi ofisini. Mimi niko ofisini ujue.
Isa, hapo hapo niambie kitu ndugu yangu, kitu ambacho nakiona Wasafi wamekuwa ni watu ambao ni mamasta sana kwenye masuala ya social media, ikiwa ni Instagram, ni YouTube, kitu chochote cha Wasafi kinachotakiwa kipelekwe huko kitakwenda. Ukienda kwenye swala kama la YouTube, unadhani wasanii sasa kama labda Harmonize, kwa sababu unaona Zuchu siku 5 ngoma ina viewers milioni 5, Harmonize, Alikiba, labda kina Nandy na nani na nani, kwa nini imekuwa ni vigumu ya msanii labda Ibra pia kutoka Konde Gang imekuwa ni vigumu kufika hata ile milioni viewers kwenye YouTube, lakini Wasafi wanapoweka jambo lao
Sasa ukimzungumzia Ibra ni msanii ambaye anatia huruma. Yaani kwanza uso wako umekaa kama anapuliza moto. Yaani Ibra anatia huruma, yaani unajua usanii una image yake. Kila mtu, kuna mtu image yake ni ya kuuza viwanja.
Kuna mtu image yake ni kupuliza moto. Mtu image yake ni ya kupangisha tu, ni yeye atakao awe dalali. Kwa mtu image yake ni ya kuimba. Kuna mtu image yake yeye ni ya dance. Kwa mtu image yake ni ya kuchamba chamba tu. Umeona bwana? Kwa Ibra image yake ni ya kutia huruma. Ni mshauri tunafungua Wasafi pale mambo ya comedy comedy nini, tutamchukua tumsainishe awe kwenye mambo ya kutia huruma. Yaani kuanzia sini za cut 1 2, awe ni msanii ambaye anatia huruma. Ataingiza hela, tutamlipa mshahara mzuri. Na kweli bwana mdogo leo nimemuongolea, ni kiki kubwa sana Isazamu na namuongelea Ibra. Ni kiki kubwa sana kwa sababu hata followers zake ndogo juu kule hawamtambui, yani watu wamemboost watu wengi. Unajua nikwambie ukweli Mtanzania mwenzangu. Bwana mdogo Rajabu hana mashabiki. Ana watu ambao wanamchukia Diamond. Watu ambao wana mashabiki ni wasanii hao. Kuna Alikiba na Diamond. Diamond ana mashabiki wake ambao hata ufanyeje
Huambii kitu kuhusu
huambii kitu. Juzi nilikuwa nao pale jamaa fulani wakwambia ni wako razi mama yao mtukane mama yao mzazi. Ila sio Diamond. Na wana wapo wana. Kwanza wana ubavu. Pili wanajiweza, wana kazi zao, boda boda. Tatu wana mwendo. Yaani wakifanya jambo wanaondoka na mbio kwa ya kukimbiza. Kwa hiyo wana nguvu sana. Diamond ana watu ambao wamevurugwa. Na wengi wana simu za smart. And Diamond, yani faida ya simu ya Diamond, ya timu ya Diamond. Washabiki wengi wa Diamond wengi sana wana simu za smart. Tofauti na washabiki wa Alikiba. Washabiki wa Alikiba wengi sana hali zao sio mbaya, wana roho mbaya. Kwa sababu huwezi wewe msanii umpende Diamond. Kwa sababu gani umpende Diamond? Diamond ameleta heshima. Niko Dubai nasikia nyimbo Diamond. Nipo Guangzhou nasikia nyimbo Diamond. Niko Oman nasikia nyimbo Diamond. Niko Macau nasikia nyimbo Diamond. Nipo South nasikia nyimbo Diamond. Nipo wapi hapa wanapaita Chengdu. Chengdu ni mji mmoja ambao uko ndani ya China. Ni kama vile utoke hapo uende Zanzibar. Diamond. Sasa
akamwambia anamchukia.
umpende Diamond mawili. Ukiwa una roho mbaya huwezi kuwa na hela. Ukiwa ni mnafiki mnafiki huwezi kupata hela. Kwa sasa mashabiki wengi wa Alikiba wanampenda sana Alikiba. Ni watu wenye roho mbaya na ni watu ambao wanafiki wanafiki. Akiwa mbele zako bwana nyimbo Diamond anacheza. Akiwa kule oh sipendi Diamond. Diamond bana hakwepeki. Usipomuiga muziki wake utaiga jinsi anavyovaa. Usipoona anavyovaa basi mwanao uliomzaa ataimba chizi kalogwa tena chizi chizi mwanao na utafurahi. Ilitokea mwaka majuzi tuliwachia ile nyimbo ya Baba Lao. Amana hapo, ya mtoto Ilala. Amana hapo. Jamaa alimchukua mwanae. Mwanae kwa anacheza ile nyimbo kumbe. Yaani chizi chizi. Labda mwanae labda amepata stroke. Akamchukua papa kwa hospitali. Kufika hospitali pale mtoto mzima. Daktari akamuuliza alikuwa afanyeje? Alikuwa anaimba chizi. Akasema hiyo nyimbo ya Diamond.
Baadaye
Nyimbo ya Diamond hiyo. Kwa hiyo kuimba hivi chizi kalogwa tena. Sababu ndio nyimbo ambayo unaweza ukawa una uimbi ile ufuatu hivi. Unajua hii Baba Lao. Msanii duniani mwenye nyimbo ambayo staili zake wewe unaimba. Hana haja ya kuimba. Staili zake wewe unaimba. Kufuata hivi. Tumuokota. Yaani unaimba wewe. Afu yaani staili zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejibrand muda mrefu, msanii ambaye ametoka chini sana, hali ya chini sana. Mama yake amepata tabu sana. Mama yake ameumia sana. Diamond ana roho kubwa. Diamond amehifadhi mengi hapa, ndio maana haongeagi. Kahifadhi mengi, kisha kuwa na hela sasa ameambiwa kaa kimya. Kaa kimya tu Simba, kaa kimya Simba. Ni furahi na nimshukuru Tajiri Diamond Platnumz kwa uwepo wake na jinsi anavyotulea na mishahara minono. Kwa hiyo tuko wengi tunapokea mishahara Wasafi. One love sana sisi tuko na wewe na tunakuombea dua. Ndio maana Allah anasema bora tuanze sisi kufa afuate Diamond, kwa sababu akianza yeye sisi tutahaha. Kwa hiyo tunampenda sana Diamond Platnumz, tunamwombea dua, na Mtanzania yoyote ambaye anapenda maendeleo, ambaye anahitaji nchi iende mbali, sanaa iende mbali, basi msupport sana Diamond. Kama umsupport basi muombee dua kimya kimya. Na kama hutaki kuimba mziki, acha tu mziki. Kuna kwaya, kuna kaswida, ukiwa Muislamu, kakafanya hivyo kwa sababu type yako wewe labda ni ya dini.
Usifosi huku. Huu muziki uachana nao kabisa. Huu muziki ni muziki wa vita, sio muziki wa huruma huruma. Mara uposti picha. Usiposti. Usiposti. Bosi, sisi hatukuposti. Sisi hatukuposti. Sisi hatukuongelei. Tuache. Na hii ni vita bana.
Sasa nimekumbuka kitu hapo hapo nisije nikasahau. Wakati mwanzo nimeona the way Harmonize sometime anakuwa na line ambazo watu wanazipeleka kwamba anamuattack Diamond. Nilihisi labda nilivyochukulia kutokana na game ya Bongo Flava, nikahisi labda kuna kitu ambacho Harmonize amekiona jinsi gani muziki wa Bongo Flava unatakiwa kwenda, na binafsi moyo wangu ukaniambia hiki kitu hata Diamond anaposikia nadhani atakuwa hamind, atachukulia kwamba da dogo anatafuta upepo, anatafuta aende. Lakini siku zinavyozidi kwenda tunaona hata juzi Diamond alizungumza kwamba aliandika kuhusu message ambayo aliandika Instagram Harmonize, akamueleza Diamond kwamba kaa peke yako, fikiria mdogo wako nakupenda na nini. Lakini pia Diamond akasema wiki moja akaenda Zanzibar akaongea vibaya akiwa kwenye stage. Wakati mwanzo Harmonize ameanza kumwattack Diamond, Diamond pia alikuwa anachukulia poa tu, anapuuzia, lakini au pia mpaka leo yani hachukulii kwamba dogo anamchukulia serious, au pia ana mind kile ambacho anakifanya Harmonize.
Nianzie na sehemu moja. Diamond Platinum. Bwana mdogo aliachia albamu yake. Tajiri kwa huruma yake, na alitia hela nyingi sana kwa yule dogo, na tumeingia hasara. Sisi tumeingia, nakwambia kila siku tumeingia hasara. Nakwambia Zuchu na Harmonize, Zuchu hatujaingia hasara. Harmonize tumeingia hasara. Tulitia hela nyingi, tulibrandi sana, hatukupata kile ambacho tumekitegemea. Zuchu sehemu ambayo Harmonize alizindua albamu yake, ndo Zuchu naye pale alipiga hapo yake. Angalia tofauti hapo. Sehemu ambayo Harmonize alizindua albamu yake, ndo Diamond alipeka msanii wake ambaye ni underground Zuchu pale. Kwa hiyo utaangalia tofauti hapo. Wewe unazindua albamu yako, tajiri ampeka pale msanii wake, afu kachukua kumbi zote VIP nini, afu tiketi zikaisha zote. Kwa hiyo sasa tajiri aliposti cover ya aliposti kwa vitu viwili.
Afro East album
Kwanza ni mtu ambaye anampenda kutoka kwenye moyo. Cha pili ni mtu ambaye alitia hela yake nyingi, kwa akaona sababu huyu ni ako ni yangu, ni mtu ambaye ni nembo yangu, ambaye ni mtu kwanza kumsaidia. Acha nimposti bana, acha watu waone duniani. Akaunti ya Diamond ni kubwa. Bwana mdogo akahojiwa akasema sijaona. Wewe umesikia wapi? Mtu akuzidi followers afu usione. Anakuzidi followers, anakuzidi hela, anakuzidi maarifa, anakuzidi nyumba, anakuzidi watu, anakuzidi wanawake, anakuzidi watoto, wewe umesikia wapi? Sababu bwana mdogo ana mtoto. Sawa. Bwana mdogo ana mtoto. Haikuishia hapo. Simba akatulia kimya kabisa. Dogo akaenda, akaenda, dogo akaenda, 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 akaandika nyimbo. Sawa. So nini mako haja kukomoa, so nini, kaandika nyimbo. Katukana. Tukasikilizia. Hajaishia hapo. Kaenda tena dogo. Hajaishia hapo, sisi baze atukana tu. Lakini sisi sasa walimjibu wasanii wa Diamond, sio Diamond. Watu walimjibu kwenye nyimbo, kajibu. Amekwenda kuongea Zanzibar bila president. Sehemu kubwa sana ile. Tena unamtaja bi mkubwa, mama wa taifa unamtaja kwa majina, unamtaja na msanii wa dunia Platinum bila taibu, watu ambao wanakusaidia, yani unasahau.
kwa majina kabisa.
Brother. Wewe si nikwambie, wewe si nikwambie nini?
Sikiliza simu
Subiri. Subiri nikwambie. Subiri. Wewe si unaona. Wewe unasahau kaka. Muona huyo?
ngoja tuwawekee vizuri waione kabisa. Huyu ni Harmonize, Isa mwenyewe TBT kabisa.
Muona? Kaka, acha na hiyo siku nyingine. Yaani Makonde ilikuwa kama anapuliza moto. Sisi tukamtengeneza. Muona? Sawa? Sawa. Sisi tufanye hao wote wako wale wasafi, wote wamenawiri, wote wako safi. Kwa hiyo sasa licha ya kumtengeneza sisi kwa upende wetu, sababu ile account ya Harmonize ni yetu sisi. Lile jina la Harmonize tumempa sisi. Kisheria Diamond akichukia akaunti ni yetu ile. Na nampa leo hiyo. Diamond akichukia akaunti ile ni yetu.
Instagram, YouTube.
Ile ni yetu sisi, akaunti yetu sisi. Aanze yeye upya na akaunti yake. Kama vile msanii wake Ibra. Ataweza? Kwa sababu mle ndani mle kuna watu ambao wamemfollow wa Diamond. Kwa huruma tu bado wapo. Kwa huruma tu bado wapo. Kwa asioni zile milioni ngapi za peni zake. Ile ni akaunti ya Wasafi. Sisi ndo akaunti yetu, na kisheria mkataba akaunti ile itakao ichukuliwe. Sawa? Hata kama nimelipa hela. Umelipa shilingi ngapi? Hela uliolipa ifikia akaunti. Akaunti ni maisha ya mtu. Simba akasema mwacheni dogo. Kawaambia management, mwacheni mtoto bwana, mwacheni bwana. Ana kitu. Juzi nipo Zanzibar, Shemanzinge anasema msikiti wa Mtwara mkubwa amejenga Diamond Platnumz. Na huo msikiti anajua bwana mdogo. Mimi kwa fedha yangu mimi nimenunua nyaya za msikitini zile za mic. Na babake ndo alikuja Harmonize. Kakaria kwa tukatembea msikiti wakatia hela Diamond Platnumz. Ila sasa Diamond alipokuwa ana nzuri akampa heshima nani? Harmonize. Lakini mashehe msikitini wanajua msikiti kazi amejenga nani?
Yeah, Diamond.
Diamond. Lakini wananchi wanajua msikiti nani?
Harmonize.
Hiyo ni heshima Diamond. Diamond hajaishia hapo. Kwenye redio wakati waenda Zanzibar kwenda kununua zile na link za redio, zile frequency za redio, akamchukua dogo. Alipomchukua dogo anampa heshima kwamba kaa hapa, vaa suti. Akampiga suti kila kitu kwa JM Mugilo, akampiga suti.
Correction.
Akampiga suti kila kitu safi. Twende. Diamond akaujia akasema na huyu ana hisa zake. Anampa heshima. Baada ya hapo kwenye Zuku, Zoom
Extra, yeah, production.
ya Diamond tena akampa tena heshima tena. Anampa heshima.
Dogo ana hisa kwenye Zoom.
Sio anahusika, anampa. Ndio maana alipouliza Harmonize vipi kuhusu Zoom? Unajua. Asema akamwambia ongea. Zoom si yako na unahusika, ongea. Vipi kuhusu Wasafi? Ongea. Alikuwa anapewa heshima. Diamond anakupa heshima. Kama Diamond alivyohojiwa kuhusu Isa ndo anahusika safari ya Kigoma. Mimi sikutoa hela, mimi nilitoa tu idea tu maneno. Lakini Diamond anakupa heshima. Hana roho mbaya. Diamond anasaidia watu wengi. Diamond ana kijiji pale. Ndio maana Simba hawezi kushuka. Ana umati mkubwa anaosaidia pale. Kwa mtu yote ambaye asiyojua atahangaika tu. Diamond ana umati mkubwa nyuma. Mimi na watoto watano, Momo ana watoto wangapi? Si unana watoto wangapi? Kimu ana watoto wangapi? Liza ana watoto wangapi? Yaani pale ana image kubwa. Fumbo ana watoto wangapi? Santos ana watoto wangapi? Dalini ana mtoto, sijui Isma ana mtoto, Madangote ana watu anawasaidia huko, Uncle Shamte na watu ambao anawasaidia huko. Kwa hiyo sasa timu ni kubwa. Timu ni kubwa kubwa kubwa.
Kizazi ni kikubwa sana cha Wasafi.
Timu kubwa sana. Timu ni kubwa sana.
Tunapiga story sana, sikuchoshe sana, labda tumalizie. Na mimi niwe pia ni mtu ambaye huwa unaonyesha sana love ya kutosha sana kwa mama yetu, Mama Dangote. Naonaga pia jinsi ambavyo unaonyesha pia kumkubali na kumpenda mama yetu. Toa neno lolote kwa Mama Dangote, hususan kutoka kwa kijana wake Nasib, lakini pia neno hilo hilo liende kwa wale ambao wanakuwa na maneno kwenye mitandao ya kijamii mitaani kwamba kuna sometimes kuna maneno kwamba Diamond huwa anaendeshwa na mama. Diamond kila kitu anamsikiliza mama yake, ni mtu ambaye hana maamuzi ya vitu vyake, mwenye maamuzi ya vitu vyake ni mama. Mama akisema hiki kisifanyike, hakifanyiki, akisema hiki kifanyike ndio kinafanyika.
Kwanza nianze na hapo, swali zuri sana. Watanzania wengi sasa hivi hawana adabu. Na hii naona sana, mimi ni mtu kupenda sana kwenda daladala. Unaingia kwenye daladala, mtu mzima unaumwa, ila kijana amekaa pale anachezea simu. Watu wengi hawana adabu. Kabisa hawana adabu. Na hii ni malezi ya familia zao. Lakini nikujuze tu, baada ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa pili ni mama. Kwa kama hujamsikia mama yako utamsikia nani? Sasa hivi imebadilika sasa, watu mjini, watu wengi sana baada ya Mungu anamsikia mpenzi. Ndio maana watu wengi ni wewe. Wewe ni wengi, hawafanikiwi wengi, wengi wanalalamika hali ngumu, wengi wanalalamika shida. Kwa sababu gani? Hawasikilizi wazazi wao. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, tuwasikize wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awape nafsi za huruma mama zetu. Tunawakosea sana. Tunawakosea sana.
Mama Dangote ni mtu ambaye ameumia sana, kapambana sana. Tumuombe tu radhi kwa watu wengine wanaomkosea, na mimi kama mtoto niombe radhi watu wote wanamkosea mama, na mama asichoke kutusapoti. Inafikia tu mama anachoka, tunamuomba mama vaa, twende cheka tu, mama vaa, twende kwenye show ya Wasafi. Mama hana haja ya kuja kwenye show. Ndio mama wa Diamond. Aje asije, ndio mama. Kwa hiyo ukimuomba mama njoo mama kwenye show, akija pale mama ni support yake kubwa. Kwanza kuna baraka, pili ni mzazi, tatu ana dua zake mama nzito. Na mama hataki kabisa Diamond akae na watu karibu ambao sio, sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda haraka, hiyo mshikaji iwe nini. Yaani Diamond ni mtu ambaye yeye anaweza tapo akamwambia chukua gari, chukua nyumba, muda mfupi tu.
Ikikubali dakika 0.
Kwa sasa mama anakuwa sana makini sana na watu ambao wako na bwana mdogo. Bwana mdogo bana ana roho nzuri sana Diamond. Roho nzuri sana. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, Mwenyezi Mungu amjalie nafsi yake isichafukwe. Sababu watu wengi sana wanamchafua. Wasichafukwe na sisi tena tukapigwa chini. Kwa sababu mtu unawasaidia watu, sasa ile hasira unasema ah bana kuanzia leo sitaki mtu yote. Kuanzia leo sitaki mtu yote. Kwa hiyo sasa ni mkubwa, Mwenyezi Mungu bana akuweke, akupe maisha marefu sana. Tunakupenda sana na mambo ya mitandao haya unajua mama yetu, ushayafahamu. Sio kila mtu anayekuhoji anakuhoji kwa uzuri. Wengine anakuhoji tu utoe boko ili akuazirishe. Kwa hiyo mama tunakupenda sana na heshima yako sisi kwetu haitopungua. Watanzania wote wana kiti, mama wanajua. Na baada ya Mungu ni mama. Mama ndo kila kitu. Akishaongea mama, nani anaongea tena? Nashukuru bana. Lakini sisi vijana tuna wakati mgumu sana. Kwa sababu sasa hivi mapenzi yana nguvu. Unapata jini, mwanamke jini, mwanamke ana appetite, mwanamke ana show, anakushawishi vibaya, una nyumbani huonekani, umefichwa, simu ya mama yako upokei. Hii ni msiba mkubwa sana. Mwenyezi Mungu atuongoze tusitekwe na wanawake. Wanawake hawa ni mama zetu, dada zetu, tunawaheshimu sana, lakini mama ndo kila kitu. Tuwatunze mama zetu, tuheshimu mama zetu.
Ndugu yangu Isa, nikakumbuka pia kuna mtu anaitwa Ostaz Juma na Musoma, lakini pia sio yeye tu, pia wapo baadhi ya watu. Project ya Diamond na Koffi Olomide, wengi tunaamini ni project ambayo kwa sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava kwa miaka 2020 2021 ndio project kubwa kabisa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mtaani imefanikiwa kwenda. Lakini wapo baadhi ya watu pia wanaobeza kwamba ni nyimbo gani, kitu gani kilichoimbwa mule. Nikakumbuka pia Ustaz Juma na Musoma, mmoja kati ya brother yetu ambaye ashakuwa kwenye industry ya muziki, tumemsikia baadhi pia maneno yake kuhusu hiyo project akizungumzia kwamba ni nyimbo gani, nyimbo ya hovyo. Ukiona mtu kama huyu ambaye anaizungumzia vibaya project ambayo imekuwa taswira nzuri kwenye safari ya muziki wa Bongo Flava, lakini taswira kwa msanii ambaye ameifanya hiyo project.
Ustaz Juma na Musoma ni nani? Anamiliki nini? Wakati gani? Alikuwa wakati anaandaa wasanii wa ovyo ovyo, na wakati ambaye hakuna WhatsApp. Sababu wakati yeye anaandaa wasanii hamna WhatsApp, hamna Instagram, na yeye shughuli zake afanye shughuli zake. Kama ni mganga afanye uganga, kama ana njaa aje, sisi tutamsaidia. Sio Diamond, sisi tutamsaidia. Na kama hana kazi tutampa kazi. Na akizungumzia ndio nimeongea hicho kitu kwamba unaweza ukawa una simu sasa kama siri wa iPhone anaijua wewe una kiswaswadu huwezi kujua wa. Kwa hiyo ni Allah anasema ni vibaya sana mtu ambaye akiwa na kitu afu tena umtie tena huruma tena mwambie hana kitu, utamuua. Tumuombee dua Allah amfanyie wepesi, Ustaz Juma na Musoma akae sawa, Allah amjalie riziki, Allah amjalie simu ya 100 ili aweze kumjua Diamond ni nani na wa ni nini. Na sio yeye. Namwambia dua watu wote ambao wanamdisi Diamond ni watu ambao hawana simu za 100, ni watu ambao wana shida, ni watu ambao hata iPhone hawajui ni nini. Lakini Diamond Platnumz siri wa iPhone anamtambua worldwide, dunia inamjua Diamond. Kwa hiyo sasa sisi kama Wasafi tunawaambia dua watu wote ambao wampende Diamond, nafsi zao zikunjuke, nafsi zao zipate riziki, nafsi zao wapate makazi ya kudumu. Wengi unajua, wengi hata pa kukaa ni shida. Wengi ni makuadi. Na wajua wengi sana makuadi. Kazi zenu za makuadi.
Allah akijalia nitaweka wazi ambao ni makuadi, hasa baadhi ya wasanii na chawa wasanii nyie mnaongea ongea ovyo. Basi inshallah mimi nishaombea dua, Allah afanye wepesi, pate riziki. Naam, nashukuru sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.